Kiboko TV.
Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linawashikilia watu watatu kwa tuhuma za mauaji ya watu wawili ambao ni Mwamvita Andulile Mwakibisa ana miaka 33, Mnyakyusa, mkazi wa Mkonze, na mtoto wake anaitwa Salma Ramadhani Mwaijumba miaka 12, mwanafunzi wa darasa la 6 shule ya msingi Mkonze, mkazi wa Mkonze. Walifariki dunia wakiwa wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa ya Dodoma baada ya wote wawili kushambuliwa na kitu kizito kichwani wakiwa wamelala nyumbani kwao, ambapo pia Salma Ramadhani Mwaijumba alifanyiwa vitendo vya udhalilishaji. Tukio hili lilitokea mnamo tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2024 majira ya saa 8 usiku, na chanzo cha tukio hilo bado kinachunguzwa. Watuhumiwa hao ni Daudi Elias Nyakiungo miaka 45, mkulima mkazi wa Mkonze mkoa wa Dodoma; Rajabu Rashidi miaka 45, mkulima mkazi wa Mkonze, na Fikiri Steven miaka 40, mfanya usafi mkazi wa Mkonze. Wanahojiwa na uchunguzi utakapokamilika watafikishwa mahakamani. Nitoe wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu na kuacha kujichukulia sheria mikononi. Kuna baadhi ya watu ambao wameshapelekwa mahakamani baada ya kesi zao kuwa zimekamilika upelelezi, na zile ambazo hazijakamilika upelelezi, upelelezi unaendelea kwa kasi ya kutosha kusudi tuweze kuwafikisha mahakamani kwa muda ambao ni mapema zaidi kuliko kuchelewesha justice, ambayo ndo justice kwa Kiswahili inaitwa haki. Tusicheleweshe haki, tunapeleleza kwa spidi ya kutosha na upelelezi ukikamilika tunapeleka mahakamani. Matukio hasa haya ambayo yamejitokeza ambazo yanavuta hisia za wananchi, kuna vyanzo mbalimbali au sababu mbalimbali ambazo zinasababisha matukio haya. Kati ya sababu hizo mojawapo ni ulevi wa kupindukia. Sababu nyingine ni wivu wa kimapenzi. Sababu nyingine ni ushirikina. Na sababu zingine ambazo wataalamu wengine wanasema lakini hatujathibitisha kwa 100%, wanasema ni mmomonyoko wa maadili unaosababishwa na watu kutokumwogopa Mwenyezi Mungu. Wengine wanasema pia na utandawazi unachangia kusababisha mmomonyoko wa maadili.
Kiboko TV.